Lile goli lake la corner goal. Kuna viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikatumika kwenye kanuni kulipinga lile goli kuwa goli halali?
Wow.
Kwa sababu eti Djigui Diarra aliguswa, Djigui Diarra alibugziwa kwenye eneo lake.
Yaani kuna vitu
Wachambuzi mtaani wako wengi.
Kuna vitu ukivisikia unaweza ukalia, ukalia mchozi. Kama unaona clip unaangalia kwa ufasaha, Djigui ndio alikuwa anamdisturb yule striker kwa kumsukuma na kifua na mikono. Umenielewa? Yeye ndio alikuwa anafanya ile tukio. Sasa kazidiwa maarifa, ile kona inaitwa in swing corner ambayo inapigwa kaskazini magharibi mwa kiwanja, kwa sababu viwanja lazima tuvielewe.
Ndio.
Kiwanja kinatoka kusini kuelekea kaskazini au kuelekea kaskazini kwenda kusini. Sasa kwenye hizi kona nne zinahitaji aina ya miguu kwenye kupiga. Application ziko mbili, in swing na out swing. Sasa mtu anayepiga kwa mguu wa kulia, mwenye maarifa yake, unapomruhusu kwenda kupiga kona kwenye upande wanasema pale panakuwa kaskazini magharibi mwa uwanja, maana yake akikevu near post, akikevu far post, ana possibility ya kupata goli. Sasa alichokifanya yeye alikevu near post ambapo center back nilikwambia hapa nani yao alikwenda kuruka akamchagiza goalkeeper.
Yao.
Sioni dosari hata ya kutafuta kwamba pale pana incident ambayo inaweza kuamuru goli lisiwe goli. Na hata hivyo nimetumia muda wangu mwingi kumwangalia Djigui alikuwa na complain kitu gani.
Ndio.
Kama contact dhidi ya striker, unarudi kuona kwamba yeye si tu alimwanza, alitumia muda mwingi kumpush yule mshambuliaji ampishe ile nafasi. Na kuna kitu mnatakiwa kunoti. Jiulize ule mpira wa kwenda kuwa kona ulitoka wa sehemu gani? Ilikuwa ni dead ball nyingine. Kwa nini usi acknowledge kwamba Mtibwa wako vizuri kwenye set pieces? Kwa sababu ule mpira ambao alipiga pale, Djigui akaenda kuupangua nje, maana yake ule mpira ulikuwa kuna possibility ya kuingia kwenye mpira wa kwanza.
Na mpigaji ni yule yule.
Sasa hapa ndo nataka kuonesha ni jinsi gani hao walivyo threat. Na Mtibwa ya Chipo nimewashuhudia kwenye magoli ya jamii hii yasiyopungua matatu, manne mpaka matano. Kwa hiyo unapojiandaa kimbinu kukabiliana na Mtibwa kwenye set piece, usikozi tatizo mita 35 itakugharimu. Maana yake wakati wamepiga lile pigo, golikipa akatumwa mbali, kaenda kaupangua nje, imekwenda kuwa kona. Maana yake wameenda kurekebisha dosari ya kufungia ndani, wameenda kufungia kule. Sasa ukija kuniambia Djigui kuna mtu alimdisturb Djigui akakosa Djigui kudaka ule mpira, hapana, sio kweli. Sio kweli. Na kama unamuona Djigui ndo anamdisturb kwa kumsukuma kwa kifua, kuna mahala anakwenda kumalizia kwa kumsukuma kwa mikono.
Kwa kama kulikuwa na faulo basi Djigui ndo alifanya faulo.
Yes.
Bwana.
Tisha yuko sahihi kwa sababu mimi nimejaribu kuirudia mara nyingi sana.
Yuko sahihi, eh?
Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unaangalia live football, sio? Ukawa matukio mengi uyaoni, sio? Baadaye ukarudi kwenye mitandao kwa ukaona kila kitu. Diarra ndo alikuwa anambuguzi yule jamaa. Yule jamaa katika hali ya kujitoa. Yaani hakumgusa. Na unajiuliza wakati Diarra anafanya vile vitu, walinzi wake walikuwa wapi? Ndio hapo teacher anachokuja kusema haya mambo ya kuzamani, shika mwamba shika mwamba, hapana. Kama yao wasingekuwepo pale mbele, Diarra angeucheza ule mpira.
Angeucheza mpira vizuri kabisa.
Kwa sababu yao walivyoruka ule mpira Diarra hawezi kuona kwa sababu yao yuko katika mwamba. Unajua ukimpita tu ina maana mpira upo ndani.
Sawa, tutarejea.